Anasema Awam Ibnu Haushab rahimahullahu taala, arbaun baada dhambi sharru min adhambi, mambo manne yanayofanywa na baadhi ya watu baada ya dhambi ni mabaya zaidi, ni shari kubwa zaidi kuliko ile dhambi yenyewe. Mtu mathalan amezini, baada ya kuzini, kuzini ni dhambi. Kuna mambo manne hayo, lau mtu atayafanya baada ya kule kuzini, haya mambo manne ni mabaya zaidi kuliko ile dhambi, kuliko kule kuzini. Jambo la kwanza anasema alistisgharu. Alistisghar maana yake kuidogosha dhambi baada ya kuifanya. Huku kuidogosha hii dhambi ni jambo baya mno kuliko ile dhambi yenyewe. Kwanza hiyo istisghar ndiyo iliyokupeleka kwenye hiyo dhambi, yaani mpaka unaingia kwenye dhambi ni kwa sababu umeshafanya hiyo istisghar, umeshaidogosha hiyo dhambi, umeshaona ni vitu vya kawaida tu, na ndiyo maana baada ya kuitenda vile vile ukafanya tena kosa hilo. La pili akasema wal ightiraru, kujidanganya. Yani mtu umeshatenda dhambi kisha ukajidanganya kwamba dhambi hii haitonidhuru, haina madhara makubwa hii, Mola wetu yupo atatusamehe, hata siku za mbeleni huko nitatubia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahih, iyyakum wa muhaqqarati dhunubi, epukeni kabisa kudharau dhambi. Kwa nini? Fa innahunna yajtami'na ala rajuli hatta yuhliknahu, kwa sababu dhambi hizi ambazo mtu huona ni ndogo ni ndogo ni ndogo hukusanyika kwa mtu mpaka zikamuangamiza. Na kila dhambi unapoidharau, maana yake utaendelea kuifanya na itaendelea kuuharibu moyo wako. Utakuwa mwisho una moyo msusuavu ambao hauogopi tena dhambi. Dhambi ndogo ndogo zitakupeleka pia kwenye dhambi kubwa kubwa. Na la tatu ni al-istibsharu. Al-istibsharu maana yake mtu akawa anafurahia ile dhambi, kaifanya dhambi kisha anaifurahia, basi kitendo hiki ni kibaya kuliko ile dhambi yenyewe, kwa sababu anapofurahia mtu ile dhambi amemdharau muumba wake, amemdharau yule aliyemkataza ile dhambi. Lakini pia kufurahia dhambi hupelekea kuhamasisha ile dhambi kwa wengine. Sasa hivi watu wanavyofurahia dhambi, mtu anafanya dhambi mathalan anazini, kisha anafurahia kwa vile amezini na fulani, anajisifu mbele za watu na analiona lile jambo la kawaida, na kwa hivyo anatengeneza mazingira kwa wengine kuona kwamba dhambi kama ile ni kitu cha kawaida. Kule kufurahia dhambi, kudogosha dhambi pia huwa kunampelekea mtu kuitangaza dhambi na kuionyesha kwa jamii kwamba dhambi ni kitu cha kawaida. Na jambo la nne akasema ambalo ni baya kuliko ile dhambi yenyewe ni al-israru. Al-israru maana yake ni kule kuing'ang'ania dhambi, kudumu katika dhambi. Kuna mtu mpaka anasema kabisa, mimi sina miji dhambi mingi na dhambi yangu moja tu Mungu ansamehe, hiyo kuiacha ni ngumu. Kubeti tu, hii dhambi hii Mwenyezi Mungu ansamehe, siwezi kuiacha. Sasa hiyo ambayo ni moja na ukawa una israr nayo, kule kudumu katika ile dhambi ni jambo baya mno, kwa sababu huku kudumu katika dhambi, hii dhambi itakupeleka pia kwenye kufanya madhambi mengine. Lakini kubwa zaidi, wakati unaidharau dhambi, wakati unaifurahikia dhambi, wakati unajidanganya kwamba dhambi hiyo haitokudhuru, pengine ndio wakati wa kuondoka kwako. Na kwa hivyo mtu ikitokea ameingia katika dhambi, basi ajiepushe kufanya mambo kama haya, kuidogosha dhambi, kuidharau dhambi, kuifurahikia dhambi, kuendelea kudumu nayo. Haya mambo mtu ajiepushe sana. Pale atakapoteleza mmoja wetu, anapaswa haraka haraka arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajute kwa nini alifanya, aazimie kwamba hatorejea tena. Tunamwomba Allah atung'oe katika maasi, aisafishe mioyo yetu na atuingize katika taa.